Miswada 79 kati ya hiyo haikutimiza vigezo vilivyowekwa. Kwa hiyo basi miswada iliyokidhi vigezo na kushindaniwa ilikuwa 204, ya ushairi ikiwa ni 160 na riwaya 44. Mheshimiwa mgeni rasmi, waandishi bunifu walioshiriki katika mashindano haya walitoka sehemu mbalimbali za Tanzania. Tanzania bara walikuwa 254 na Zanzibar walikuwa 29. Kati ya hao wanaume walikuwa 223 na wanawake 60. Washindani walitokana na fani mbalimbali wakiwemo walimu, wahadhiri, waandishi wa habari, wakulima, wafugaji, wafanyakazi wa ndani, polisi, wafanyabiashara na wanafunzi. Naomba nichukue fursa hii kuwapongeza waandishi bunifu wote walioshiriki katika kushindania tuzo hii. Hata kama hutabahatika kuwa mshindi, ukumbuke kuwa kwa kuthubutu kwako kukaa na kubuni ushairi au riwaya, umeupaisha uandishi bunifu wa Kiswahili nchini kwetu kwenda kwenye kiwango kingine. Kuanzia tarehe 1 Disemba 2022 hadi tarehe 31 Machi 2023, jopo la majaji lilipitia miswada yote na kuamua washindi. Jopo hili lilikuwa na majaji 6 ambao ni wanataaluma na wabobezi katika tasnia ya fasihi na uandishi bunifu, wakiongozwa na Profesa Fikeni Senkoro. Huyo Profesa Fikeni Senkoro atakapokuja kuongea atawatambulisha jopo lake la majaji. Shughuli nzima ya tuzo iliendeshwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia Taasisi ya Elimu chini ya uongozi mahiri wa Mkurugenzi Mkuu Dr. Aneth Komba. Niseme kwa hakika Dr. Aneth Komba na timu yake wamefanya kazi nzuri sana kwa bidii ambayo ilifanya kazi yetu ya kamati iwe rahisi sana. Tunawashukuru sana.